Na kwa bahati mbaya sana mwilini kunatawaliwa na rohoni, na huku rohoni kunakotawala mwilini, moja ya mambo muhimu sana ni ibada. Ndio maana utaona watu wa dini nyingine yuko tayari aache wateja dukani kwake, akwambie nisubiri, ukitaka nenda, aende kwanza kwenye ibada alafu ndio aje. Wakati sisi wa Kristo unaona wateja ni dili, unaacha kwenda ibadani, unafanya kwanza dili, unampa Mungu nafasi ya pili. Wengine wanawapa miungu yao nafasi ya kwanza. Kwa hiyo lazima kwenda ibadani. Usijidanganye, ibada ni muhimu na furahia ibada, lakini ni lazima kutoa sadaka. Wakati mwingine tumepata mawazo potofu ya kuambiwa Yesu alishajitoa kama sadaka kwenye Waebrania 9, hatuhitaji tena kutoa sadaka. Jamani, sadaka ya Yesu kazi yake ni tofauti na sadaka hii tunayotoa sisi. Sadaka ya Yesu kazi yake ni kumkomboa mwanadamu. Sadaka unayotoa wewe hii ni ya kukuunganisha na madhabahu, ni ya kukuunganisha na Mungu wa madhabahu, ni ya kukusaidia wewe pia. Hatuwezi kununua baraka za Mungu, lakini sadaka ina maana. Na hapa ni pa msingi sana. Unapotoa sadaka lazima uwe makini unatoa wapi sadaka, kwa sababu sadaka inakuunganisha na madhabahu, inakupa ushirika na madhabahu. Paulo anasema waangalieni Waisraeli walipotoa sadaka, walizila zile sadaka, walipokula sadaka na kutoa sadaka, walitengeneza ushirika na madhabahu. Kwa hiyo moja ya mambo muhimu sana maishani mwako ni kutoa sadaka. Kama huna sadaka, usiseme sadaka sio nzuri.